Latattabi'unna sanana man kana qablakum. Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati mmoja aliwaambia masahaba zake, hakika mutafuata mienendo, tabia za waliokuwa watu kabla yenu nyinyi. Hadhwa alquddati bilqudda, hatua kwa hatua, bega kwa bega, yani watu wale tutakwenda nao sawa sawa, kama mfano wa mtu ambaye aliyekanyaga mguu wake sehemu ikawa umeacha athari, pengine ni sehemu ya majimaji, kuna matope, na wewe utaweka mguu wake pale pale, ama mguu wako pale pale mahala alipoondoa. Yani jinsi tutakavyowafuata hao watu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, hata lau dakhalu fi juhuri dabbin la dakhaltumuh, hata hao mnaowafuata wakiingia ndani ya shimo la mdudu anaoitwa mburukenge. Mburukenge mnamjua eh? Mdogo yule wa mamba, wanafanana kabisa eh? Hata akiingia huyo tunayemfuata kwenye shimo la mburukenge, la dakhaltumuhu, na nyinyi mtaingia humo ndani. Yani jinsi tutakavyokwenda nao sambamba, hatuwaachi. Qalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe mtume wa Allah, alyahudu wan nasara, wakati huo tutawafuata mayahudi na wakristo hawa? Qala faman, mtume akasema ni kina nani? Maana yake jawabu, kama sio hao mnaoniuliza ni kina nani wengine? Kwa nini natoa hadithi hii? Sisi ni wazazi, si ndio? Tayari mbele yetu kuna kitu kinachoitwa Eidul Fitri, Idi ya mfungo mosi hii. Kila mmoja ana shauku ya kumtafutia mtoto wake vazi la kuvaa. Kila mmoja ana shauku ya kumtafutia mke wake vazi ambalo atang'ara nalo siku ya Idi. Ni kweli si kweli? Je, wakati ule unalitafuta vazi la mtoto wako na vazi la mke wako, lile vazi unalichunguza analostahiki kulivaa mtoto wako na mke wako, je, ni vazi ambalo linaendana kisheria? Ushawahi kujiuliza? Leo inasikitisha sana. Ramadhani tumefunga kwa heshima, kwa adabu, lakini leo tunakuja kuiaga Ramadhani kwa maasi. Na mjue wakati huo sheitani amefanya nini? Ashaachiliwa. Sasa hivi ni wewe na nafsi yako na shetani wa kibinadamu ambaye ni rafiki yako. Naam, alladhi yuwaswisu fi suduri nnas, sheitani ambaye anatia wasiwasi kwenye vifua vya watu, minal jinnati, anatokamana na majini na watu. Shetani aliyesalia kwa sasa ni yule rafiki yako wa kibinadamu, ndo shetani yule, na nafsi yako mwenyewe binafsi uliokuwa nayo. Sasa leo inafikia mahala Ramadhani tumefunga kwa heshima na taadhima, tunakwenda kuiondoa Ramadhani kwa maasi ya kumuasi Allah jalla fi ula. Tunakwenda kununua mavazi ambayo ni mabaya, Sheikh. Watu wanakuja kuvaa siku ya Idi. Faida yake iko wapi sasa? Faida ya kufunga Ramadhani iko wapi? Tumeelewana vizuri? Leo natoa mfano. Kila anayepelekwa kule jela hapelekwi kwa lengo la kwenda kuadhibiwa kama watu wengine wanavyofikiria, si ndio? Huwa anapelekwa kule kwa sababu ya kupewa mafunzo ili aweze kujua lile kosa alilolifanya ni baya mpaka likamsababisha awe wapi? Awe pale. Maana yake abadilike, akitoka achane na lile kosa. Lakini mtu yule anapomaliza kifungo miaka mitatu minne akatoka nje, kosa lile lile lilompelekea akafungwa akaja kulifanya tena akarudi tena kule jela, huyu mtu anahesabika ni mtu aina gani? Huyu ni punguani, hana akili. Leo Ramadhani imekupa mafunzo, zinaa haifai, kula riba hakufai, kutokuswali ni makosa. Tuelewana vizuri? Alafu leo Ramadhani imemalizika, warudi kule kule kwenye kuzini, warudi kule kule kula riba, warudi kule kule kuwa mwizi. Sasa Ramadhani yako ilikuwa ina nini kwako? Sasa leo inakuwaje tunarudi nyuma katika masala haya?
Bali kuna wengine tayari washajiandaa Sheikh. Maana Nairobi hakuna bahari. Si ni kweli eh? Nairobi hakuna bahari. Nairobi kuna mito na mitaro na swimming pool. Ama sivyo Sheikh? Lakini bahari iko wapi? Iko Mombasa, ambao ni pwani. Bahari ziko pwani. Leo kuna watu tayari washaandaa bajeti zao ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ashaandaa pesa zake, anajua hizi kiasi fulani ni cha hoteli, kiasi fulani cha kuspendi na huyu mtoto ambaye nilokuwa nimemweka pembeni. Tuelewana vizuri eh? Mtu anapiga mahesabu yake hayo Sheikh, na bado yuko ndani ya mwezi wa Ramadhani anapanga kwenda kumwasi Allah. Sasa kama ile pesa ya kwenda kuspendi na mtoto wa kike, kwa nini usingeiandaa ukaamua kutoa sadaka kuwasaidia watu? Kwa nini usingenunua misaafu watu kila anayekaa kusoma Qur'an herufi moja tu apata thawabu 10? Kila siku mtu anaisoma ile Qur'an uliyoiweka pale, ni thawabu ngapi unapata Sheikh? Wewe mwenyewe huna time na kusoma Qur'an, lakini umeununua msaafu ukauweka msikitini, yule mtu ambaye kwamba anaosoma ule msaafu herufi moja tu, wewe tayari waingia kwenye akaunti yako pale nini? Thawabu 10. Lakini leo 50,000, 40,000, na huyo mtu ukimwangalia ni mlala hoi, fukara kama yeye hakuna, maskini kama yeye hakuna, lakini anakwenda kuharibu hiyo pesa ndani ya siku mbili. Siku ngapi? Huyu ni mjinga wa mwisho, jahilun murakkab. Yaani uhangaike kuchanga changa pesa shefu, alafu unakuja kuziharibu ndani ya siku mbili tatu kwa kumwasi nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wapenzi katika imani, haina maana mimi ninaongea ni mkamilifu sana. Alkamalu lillah, aliyekamilika ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini naihusia nafsi yangu na kuhusia nafsi za waumini wenzangu, haya maneno ambayo niloyazungumza tuyafanyieni kazi, kwa sababu tayari zimebaki siku chache. Leo ni yaumu, ni siku gani leo? Na leo Jumatano, alhamdulillah. Leo Jumatano eh? Naam. Tuhesabu kwamba Jumatano imefanya nini? Imetoka hiyo, imeenda tayari. Tumebaki na Alhamisi kesho na kesho kutwa Ijumaa. Siku ngapi hizo Sheikh? Mbili. Ukiongeza Jumamosi jioni yake tuangalia mwezi. Halo, mwanielewa? Tayari Ramadhani imefanya nini? Imekwisha hiyo Sheikh. Yule aliyepata faida kapata faida, na yule aliyepata hasara kapata hasara Sheikh. Ila hata kama alikuwa huyafanyi aliyokuwa mema, ndani ya siku mbili hizi pia unaweza kuyafanya mambo ambayo ni mazuri yakakusababishia wewe kuipata pepo ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka hapa namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie ni miongoni mwa wale wenye kuyasikia mema na kuweza kuyafuata, na wale wenye kuyasikia maovu na kuweza kuyaepuka. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.